Asante, mimi naitwa Ali Abdul Mchahaga, ni ratibu wa Tanzania Automotive FESTIVAL. Nashukuru Mungu mwaka huu tunaandaa msimu wa 12 wa maonyesho haya ya magari na huduma zake shirikishi. Kwa mwaka huu kidogo ni special kwa namna nyingi mbalimbali. Nikisema mwamko pia wa michezo na ufuatiliaji wa huduma za magari na magari yenyewe kwa kitama Tanzania umeweza kuwa wa hali ya juu na moja au nyingine. Maonyesho haya pia tunavyoyaandaa watu waweze kuja ni kujifunza na kuelimika mambo mengi sana na magari, lakini hasa hasa safari hii kuna magari mengi mapya watu watajionea ambayo tunasema yana mfumo wa hybrid kama nilivyosema katika swala zima la tabia nchi. Pia tunaunga mkono hizo juhudi kuweza kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama kwa sisi wenyewe na vizazi vijavyo baada ya haya. Kwa hiyo kiufupi, tunakaribisha Tanzania waweze kuja wajifunze. Watu pia kuna free inspection, na pia kwa una gari yako ambayo inakusumbua na moja au nyingine, ujue changamoto ni nini, wataalamu mbalimbali watakuwepo na kompyuta za kila aina kugundua aina magonjwa yote wanaweza kuyagundua hapo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 26 hadi 27 mwezi wa 10, viwanja vya Green pale Oysterbay, viwanja vya Farasi, watu waweze kujionea, tumewaandalia na kujifunza. Pia kuna michezo na ni muda na mtu akaja na familia pia, watoto pia nao watakuwa na michezo yao. Kuna mafunzo pia ya kutumia jinsi ya kutumia 4x4 kama unayo gari, jinsi ya kuitumia kisahihi yatakuwa yanafanyika pale. Lakini pia vilabu pia vya michezo watakuwepo kuweza kurecruit wanachama nao mbalimbali. Kwa michezo ya magari nao pia imeanza kupata hamasa moja au nyingine. Kama unavyoona pia nyuma yangu hapa niko na mashine ambayo juzi tunataka kukamilisha swala zima la Land Rover FESTIVAL. Kama tunavyosema, hii ilikuwa ni aina moja, lakini sisi kwetu inakuwa inaweka aina yote ya magari na wadau pia wa kila aina wanakuwepo, wapenzi kuweza na kujifunza vitu mbalimbali sana swala zima la magari. Ya, kiufupi hasa ni hayo.
Umesema kuna aina ya magari yatakuwepo mpaka ya magari ya biashara. Yana tija gani katika kumuongezea kipato mtu ambaye anamiliki gari ya biashara afu hajui kama ile ya biashara? Yana tija gani katika
Maonyesho kama nilivyosema, sisi kikubwa sasa tujikita sana swala zima la elimu, mtu aweza kuelewa jinsi gani matumizi sahihi ya gari. Na matumizi sahihi unamaanisha ni kama sasa tu la kuwasha gari na kwenda, lakini jinsi ya kuweza kulimaintain na kama walifanyia kibiashara, je, maintenance yake ikoje? Upande wa gharama nafuu, na vipuri vyake vinapatikana wapi, vipuri halisi. Maana unaongea vipuri vya kanjanja inakuwa pia viko mtaani, lakini serikali pia inavipinga vita, na sisi maonyesho yake tuna support biashara halali, vipuri sahihi, kwa watu wa karibu waweze kupata elimu sahihi, kwa na wadau hasa wahusika na mawakala wahusika wa aina mbalimbali ya magari na vifaa ambavyo vinahusika juu ya haya.
Nilichokuwa nimaanisha ni kwamba watu wengi tunanunua magari au tunakuwa na magari, lakini hatujui vitu gani tunatakiwa kuvizingatia kwenye gari. Unakuta wengi kama Ali amegusia, tunajua kucheki oil kwa sababu unajua oil ikiisha, unajua kucheki coolant, lakini usalama wa gari hauishii hapo. Na ndio maana vitu kama tairi kwa mfano, tairi ni kitu cha msingi sana, kwa sababu tairi inapokuwa ime expire au inapokuwa imeisha thread, inakuweka katika hatari sana ya wewe kupata ajali, kwa sababu kuna sehemu utakapotakiwa kubrake utashindwa kubrake kwa vile tairi itakereleka. Kwa hiyo utasababisha ajali ambayo haikutakiwa kuwepo. Kwa hiyo hata unaponunua tairi lazima pia uzingatie hiyo tairi expiration date, lakini size ya gari yako inatakiwa tairi gani. Lakini pia kuna tairi za aina tofauti. Tairi inayotumika off-road haifanani na inayotumika kwenye rami. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa off-road lazima ujaribishe kujua ni tairi gani inakufaa wewe kwenda nayo off-road. Hiyo ni mojawapo. Lakini vitu kama shock ups, kuna zile heavy duty, kuna shocks za kawaida, inategemea wewe na matumizi yako ya magari. Kwa hiyo wewe kutokana na matumizi yako lazima ujue unatakiwa kuwa na shock up ya namna gani ili uweze kuwa salama zaidi. Salama kwanza kwako wewe, lakini usihatarishe maisha ya watu wengine, kwa sababu unapopata ajali haishii kukukosti wewe na chombo chako, inaweza ikakosti maisha ya mtu mwingine na chombo cha mtu mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwanza sisi tunakuwa salama ili tuwalinde wengine. Kwa hiyo tunaongea vitu kama hivyo, lakini pia kuna matumizi kama ya oil. Kujua oil gani inafaa kwenye gari yako, kwa sababu kuna mwingine anachukua tu gari anapeleka kwa fundi, ajue oil gani anawekewa. Baada ya muda mfupi inaanza kusumbua, anaanza kuhisi ni aina fulani. Tuna ile notion ya kwamba aina fulani ya magari ni mbovu sana, kwa sababu tu mimi nimeshindwa kujua natakiwa kutumia coolant gani kwenye gari yangu, nimeshindwa kujua natakiwa kutumia oil gani kwenye gari yangu. Sasa hizi festival ambazo tumeziandaa kama hizi Tanzania Automotive, tumeleta kitu ambacho tumekupa sehemu moja ambayo utaweza kupata information mbalimbali na kukutana na wadau mbalimbali. Wadau wenye garage mbalimbali watakuwepo, Wanaouza magari watakuwepo, hizi auto care kutoka Toyota as well as CMC watakuwepo, na wadau wengine. Kwa hiyo una uwezo wa kuuliza maswali ukapata kujifunza kuelewa kuhusu gari yako, ili usije ukaogopa kununua gari gani kwa sababu gari fulani, kwa sababu kuna watu tu wanakuambia gari fulani huwa injini yake bwana, yaani kila siku una shida kwa fundi. Kwa mfano tuna notion wengi wengi wanaziogopa Subaru, yaani zinakunywa mafuta kweli kweli, lakini sio kweli, ni matumizi yako wewe unavyotumia. Kwa hiyo kuna elimu ya kuhusu magari ambayo tutaitoa pale.
Pia hatujaishia hapa, kuhusia swala la traffic, nao pia wanakuwepo au upande wa elimu hasa kwa sasa. Lakini mwenzangu pia amegusia umuhimu watu kupata elimu na kuweza kufahamu nini kinaendelea. Kwa hiyo swala sio kujifunza kuhusu magari tu per se, lakini je, taasisi za serikali nazo pia majukumu yake katika mnyororo mzima wa sekta nzima ya magari hasa ni sehemu gani na ni nini, na changamoto hasa zinakuwa zipo, kwa hiyo ni zipi, na kikubwa hasa sisi ushiriki wa au ushirikishaji wetu wa taasisi za serikali unatusaidia wao kuweza kupata tunasema feedback au comments kutoka kwa wahusika moja kwa moja, yaani wale watu ambao ni walengwa samani, kuweza kuwasikia malalamiko yao au concern zao, na hata vile sio malalamiko tu, hata kama ni taarifa njema ambazo ziko positive. Kwa hiyo swala kabisa kwanza ni utanuzi na ufunguaji zaidi wa fursa za kibiashara ambapo tunaziangalia hilo moja, lakini pia kuweza kuleta ukaribu zaidi kati ya sekta binafsi na upande wa serikali moja au nyingine. Tatu kabisa pia kufahamu swala zima la upande wa michezo ya magari. Kumekuwa kidogo na uzito pamoja wengine upande wa serikali kuweza kuelewa, lakini kuweza watu kuona kuna michezo ambayo inaratibiwa properly katika kanuni na taratibu sahihi, na jinsi gani serikali ikajikatia mkono wake kuweza kuziunga mkono, kwani pia washiriki kutoka nchi mbalimbali pia wanaweza kuja kushiriki na moja au nyingine kuchangia katika upande mzima mnyororo wa utalii. Nadhani nimeweza kugusia kwa juu juu kwa uchache huo sana.